Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi idha maridna fahuwa yashfina wassalatu wassalamu ala alqa'ili tadawu ibadallah fa inna Allah lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa'u. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Walhamdulillahi wassalamun ala ibadihi alladhina safa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, pana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikisha kukutana tena leo katika darasa zetu hizi mbalimbali hapa katika Masjid Biziredi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, uchache wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea na mada zetu za tiba kwa kuisaidia jamii na kuikomboa jamii, na tumeliona hilo ni jambo ambalo muhimu kuwasaidia watu, kwa sababu tunaona watu wengi hupigika huko nje, hudhulumika, hudhulumiwa, hudanganywa. Maana kuna watu hufanya shida zile za watu ni wao kujinufaisha na kujitajirisha, kama Waarabu kwamba janga la jamii kwa wengine kunakuwa neema. Leo inshallah tutaanza kutaja, kwa sababu tupo karibu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutataja dawa ambazo zitawasaidia wagonjwa ambao wana matatizo na ili waweze kufunga Ramadhani pasina shida yoyote na usumbufu. Mfano kama wenye matatizo ya maradhi ya kisukari au wenye matatizo ya wale wenye maradhi ya vidonda vya tumbo au michubuko. Hatuongelei na wale ambao ikikaribia kama ikifika Shaabani hivi hujitia naye akajiekti mgonjwa wa tumbo ili asifunge Ramadhani. Wapo watu wa namna hiyo, akajitia tena, lakini kipindi chote hicho alikuwa yeye akila machipsi, mapilipili, tena anahimiza satia ukali kwa wingi. Sasa wako watu wa namna hii ambao hawajui thamani ya funga, na wako wengine hukimbia kutoka visiwani wakenda sehemu nyingine mbalimbali ili eti anakwepa kuifunga Ramadhani. Ndugu yangu, unaikimbia Ramadhani na Mungu pia utamkimbia. Funga ni swiha, funga ni afya, kama alivyosema sumu taswihu. Hata hao makafiri na wasayansi mbalimbali wa kafiri wanakiri kwamba funga ni tiba na ni dawa kubwa sana kufunga asomo. Sasa ukimbie kwa nini? Sasa hatuongelee wale, tuongea kuna watu wana matatizo sasa ya maradhi ya tumbo, na yule anayejiombea balaa atalipata tu. Kuna watu walikuwa wanajiekta ulemavu, hatimaye yake wameupata ulemavu. Wao wanafikiri wale wenye ulemavu wameomba labda wawe vile. Sasa uekte vile akakiona na waigiza na iga naye na vile, hatimaye yake pia wamekuwa kweli vile vile. Sasa na wewe unaikifika mwezi wa Shaaban unajitia wewe sijui mgonjwa wa tumbo, mara yeye tumbo litaniua ili mie. Oh jamani, nina alsa hii, alsa itaniondoa. Kumbe unakwepa ili usifunge upate ruhusa uambao unakula mchana. Sasa hii subiri tuendelee hivyo. Utapata vidonda na michubuko yake au na majipu ya tumbo somo ndani. Usimchezee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yukhadi'una Allah bwana, wanamfanyia khadaa Mungu, Mungu ahadai bwana. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wallahu khadi'uhum. Wanafiki ndio kawaida yao, wanamfanyia khadaa Allah, lakini Allah atawalipa hizo khadaa zao. Kwa hiyo tutataja vitu ambavyo vitamsaidia mfungaji yule ambaye ana matatizo, mfano maradhi ya kisukari, ana matatizo ya maradhi labda ya vidonda vya tumbo au michubuko ya tumbo, inshallah, na atafunga akiwa katika amani kabisa na itaondokea na uchofu kabisa. Tutakutajia dawa mfano kwa mwenye matatizo ya kisukari. Kuna dawa tunaitaja maarufu hii, uwatu au met au hulbatun, huu ambao huu tunautaja na tunauonyesha kila siku, kwa sababu faida zake mpaka itamaliza dunia. Hatuwezi kumaliza faida yake ya dawa hii mpaka dunia hii itakwisha, na wana sayansi wote, kila mmoja atakuja ataichambua hii Ataichambua au wengine wanaita kama sikosei phenol Greek, si kitu kama hivi kwa lugha ya kigeni. Hulbatun Kiarabu, wengine wanaita meti, wengine wanaita watu. Ni dawa ambayo muhimu sana hii. Mfano mgonjwa wa sukari, ili asipate machofu na isimsumbue funga, anachemsha huu watu, akishaftari pale, kama baada ya kuftari dakika 15 au 20, anakunywa kikombe kimoja cha chai kimoja kile. Halafu atakapokula daku usiku, mfano akishakula daku anapumzika kidogo kama dakika 10 au 15, anakunywa kikombe kingine, basi atakuwa anaendelea hivi. Hii itamsaidia sana. Na vile vile mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo, hii itamsaidia, vitaacha, kwa sababu mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo hupata shida sana, ndio maana hatakiwi kukaa na njaa muda mrefu, lakini biidhnillahi taala atafunga na mwenyewe atakuja atashangaa. Hii ni ya kwanza. Na vile vile hii watu unga wake sasa, ushausaga unga wake pia unaweza ukachukua kijiko cha chai kimoja ukakorogea kwenye glasi ya maziwa pale, mtu akishaftari, huyu mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo au mwenye matatizo ya sukari, akakorogea kwenye glasi ya maziwa kijiko cha chai kimoja akanywa. Baada ya kishaftari pale, kama dakika tuseme baada ya robo saa hivi anakunywa. Na akitakapokula daku pale, akishakula daku kapumzika kidogo, pia anakunywa kwa siku mara mbili. Hii itamsaidia mwenye matatizo ya sukari na mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo au michubuko, atafunga fresh pia vile vile vikapona hivyo vidonda. Watu waondokane na ile itikadi, kwa sababu wameshindwa katika watu wa famasia, wameshindwa au wameshindwa kugundua au wanashindwa kutafiti kwamba malaria. Kwa hiyo wanawapachikiza watu kwamba fikra mgando zile, kwamba ukishakuwa na vidonda vya tumbo hamna kitu, hamna tiba. Hakuna ugonjwa ambao hauna tiba, kila ugonjwa una tiba yake. Sema wewe la kusema, sema hivi, tiba ipo, lakini mpaka sasa hatujafikishwa kuigundua tiba ya maradhi fulani. Lakini hata mwenye alsa hii watu itamfaa sana kwa kutumia na maziwa akawa anakunywa, iwe michubuko iwe vidonda sa vya tumbo, itamsaidia. Mwenye sukari pia itamsaidia. Watu waepukane na propaganda za baadhi ya madaktari au manesi ambao wao kazi yao ni kupinga, hawana utafiti, pamoja kwamba tumezungukwa na miti mbalimbali. Ye mtu akishasoma akishakuwa na gamba lake kutoka China, kutoka sijui Cuba, kutoka basi karidhika, ndo pale alipofika, ndo pale. Bwana ana PhD yule sijui ya maradhi fulani special basi, lakini utafiti hana. Sasa we dokta bila utafiti, we utafiti kubwa. Tunainasihi serikali kwamba itafute, iweke watafiti wa kutafiti hizi madawa. Maabara zipo, wataalamu wa maabara wapo, wachukue huu mwembe majani yake, hebu tuufanyie utafiti. Pakafanya utafiti na watu wataalamu wakaitwa, bwana, je, mwembe mnatibia nini? Bwana, mwembe una 1 2 3, mwembe una matatizo kadha. Watu wanahangaika na maradhi ya nini, ngozi, muwasho. Sasa unajua kama ule mwembe yale nyama za ndani zile kama utatoa ukazisaga vizuri ukachanganya na mafuta ya nazi ukapaka, mwasho unaondoka. Sasa kama wewe ni daktari au nyinyi watafiti, kitengo cha utafiti au kitengo cha tiba asilia, tafuteni watu. Watu wale wanataja bwana, kuna 1 2 3, mwamba mji unatibu 1 2 3, mkorosho unatibu 1 2 3, majani ya mkorosho unatibu 1 2 3, alafu zinapelekwa leba. Watu wakafanya utafiti ikiwa mwaka miaka miwili wanatoka. Kwani huko nje unafikiri watu hizo wanatengeneza dawa mitishamba? Ukienda China unaweza kwenda katika duka la dawa utakuta kuna dawa aina mbili, unaambiwa unataka ipi? Ziko dawa ambazo zimefanywa utafiti na madaktari wa Kichina za asili, lakini hii, na kuna nyingine hizo za chemical, unataka pale pale, na wenyewe washafanya utafiti mpaka kiwango cha kutumia hii meza, tumia hii hivi, unapewa China hapo, China hapo unafanya hivi. Sisi ajabu, kazi yetu si kupinga nini hiyo. Wewe wauliza hicho kitengo cha tiba asili washafanya utafiti gani watuletea? Tuna mnasihi pia Wale ambao wanahusika na vitengo hivyo, Wizara ya Afya kwa ujumla, ikae na rais, imwambie bwana rais, tuna miti mingi, tuna haja, tunataka tuwekee fungu la kufanya utafiti wa madawa. Watu wa madawa wapo, wanaojua miti shamba, miti asili wapo, tukae nao hawa, tuambie rais, muelewa bwana. Pakafanywa, sio watu wakaganda tu maofisini basi wakapigwa na maisi tu ikawa kwisha, kwamba wajiongeze. Sisi tuna miti mingi hapa. We ajabu, watu wanatoka nje, Machina wanakuja kuchukua miti hapa, Wamarekani wanakuja kuchukua miti hapa, Mabangkok wanakuja kuchukua miti hapa. Sisi tumekaa hapa hapa, alafu wale wale wanaenda wanaifanyia utafiti, wakirudi wale wanakuja kutuuzia wale wale miti yetu. Hawakwambie tu, wataandika kwenye lala kwao tu. Mchina atakwambia shanshan, shanshani ni kumbe muembe pengine, anakuuzia ule ule. Sasa tubadilike, tuache ule kitu selfishness au ule ukiritimba kwamba itabidi tuwaite watu fulani hawa watapata hawa, itabidi ile nini ndio kinachotusokota hapa. Na hapa visiwani kinachotusokota selfishness, shuhu. Yule atapata, yule atapata, atapata, atapata. Mimi nakwambia hata kama mtu atatokea mfano aseme bwana barabara inatanuliwa, mimi hao wote nitawalipa mimi. Kila mmoja nitamlipa, msijali nyumba yake iko vipi, ukubwa gani, lakini nitamlipa milioni 500 500 kila mtu. Watu basi kitatoka kikundi tu cha wachache, hilo haliwezekani, pesa zipite kwetu. Na alafu hatima yake ikabaki ile yeye pote mbale akosi na hao akose. Ndio hicho kinachosokota sisi. Wewe unafikiri kinachosokota nini? Roho mbaya tu. Kwa hiyo ndugu yangu, acha na fikra mgando. Au wewe mwenye matatizo uliojaliwa matatizo ya mtihani wa kisukari, acha fikra mgando za watu. Kwa kwambia sijui usitumie dawa hii, hatukatai. Si, mtu sio anatumia tumia madawa tu. Anakuja mtu si msikitini kuna dawa ni lazima aulizwe, wewe dawa hii ndio unakuja kuiuza hapa. Na msikiti si kituo cha kuuzia madawa au kuuzia biashara yoyote, si kituo kama inavyofanyika sasa hivi. Mtu anatoka na dawa zake, si miti yake, kaona kituo kikubwa cha kuuza dawa za nguvu za kiume kwenye ndani ya msikiti. Imamu naye akapewa dawa yake ya nguvu za kiume, maana naye mgonjwa. Akapewa basi, hata kama anajua sheria hii haifai, basi naye akamezea pale, naye sikishapewa, kapewa vikete vitatu. Mzee hii leo, mzee una miaka mingapi? Ana 60. Leo utapiga goli tatu leo. Uko kwa bibi, mzee, basi ni haramu bwana. Biashara ya aina yote. Na Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, ukimwona mtu anatangaza biashara katika msikiti, mwambie Allah asikupe faida. Msikiti sio kituo bwana cha kuuza nani? Cha kuuza biashara. Na wala msikiti si kituo cha kuweka makaratasi eti ya kutangazia, si matangazo ya hija, si nini, sio kazi yake. Una tangazo lako la hija, nenda sehemu husika, bandika bao mabarabarani. Sio msikitini ukatuharibia rangi katika msikiti. Sio mahala pake pa kutangaza au kutangaza matangazo ya maskuli. Sijui bao linabandikwa hapo, makaratasi yanabandikwa kwenye msikiti bila kujali watu kwamba watu wamegharamika kununua rangi. Wanaweka so bao la matangazo msikiti. Tunasema hakadha. Huo ndio uhalisia ulivyo, hamna. Kwa hiyo msikiti si kituo cha biashara, cha kutangaza biashara wala kutangaza vitu vilivyopotea ndani ya msikiti, sio kazi yake. Na Mtume sasa akasema, kimkuta mtu sasa anatangaza biashara kitu kilichopotea, bwana umeona shilingi yangu hapa, umeona simu yangu, mwambie Allah asikurejeshee. Iko sehemu maalum, matangazo ni yatangazwe nje huko. Leo iwekwe speaker nje au kitengenezwe kwa kibanda maalum nje huko, watu watangaze. Tangaze kwa nje huko, sio ndani ya msikiti. Hii ndio sheria ya msikiti. Na watu wa kamati wanatakiwa wasome sheria ya msikiti. Sio wanakurupuka kurupuka tu. Isomwe sheria ya msikiti. Kama mpika chai anatakiwa akasome kupika chai na awe na kitu kweli cha kuthibitisha. Kwa hiyo ndugu zangu hawa kwa maradhi ya sukari ni faraja kwao. Kwa hiyo watafunga alhamdulillah biidhnillah. Na kuna mti mmoja nimeghafilika kuchukua au kabla sijafika huko, kuna vile vile maradhi ya tumbo, eti maradhi ya alsa vile vile ambayo itawasaidia wao, hata hao maradhi ya kisukari watafunga kwa salama kabisa na wala hatopata shida. Unga ule wa halititi ya unga ambayo inaitwa ndio navje powder, halititi ya unga ile, kijiko cha chai kidogo kile unakorogea kwenye glasi ya maziwa na kunywa. Mgonjwa wa sukari Au mwenye matatizo ya nini ya alsa au hivyo vidonda vya tumbo, anakunywa mara mbili. Akishaftari pale akae dakika zake 10 au 15, anakunywa glasi yake ya maziwa, na akishakula daku pale kula anakunywa, basi alhamdulillah tafunga salama, na pengine ikawa sababu ya kupona. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Hatujajua dawa yake, tuseme hivi, Allah hajatuafikisha kuigundua dawa ya tatizo hili, lakini kullu dain dawa, kullu dain dawa, kila gonjwa lina dawa yake. Kwa hiyo ndugu zangu, watu waje endelea kula hivi. Acha, hatukatai kwamba mtu asiwe anatumia dawa, lazima ajue huu mti kweli dawa hii kweli atibu hii, hatukatai, lakini sio tena kila kitu kipingwe. Wewe mtu unapinga mpaka watu waliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unajua watu makafiri wanakiri watu nini? Kwa hiyo tumie ile. Kwa sababu gani? Mgonjwa wa sukari au maradhi ya alsa wanameza tu, wanakuwa wateja wa madawa tu hao. Wanameza, lakini shifa ipo? Hamna. Mfano maradhi ya sukari unaweza ukapima wewe. Ah, mimi bwana nameza dawa lakini sukari yangu iko 4, 5. Je, ile sumu inakufa? Kwa sababu makemikali yale hayatoi sumu. Hayatoi sumu. Wewe unameza tu. Yale makemikali yenyewe sumu. Na ile sukari yenyewe pia ni sumu. Ndio ile hatima yake inaingia kwenye vidole, vidonda, dini, matatizo mbalimbali. Allah awape shifa. Kila mgonjwa Allah ampe shifa na ajalie subra. Sababu ni subra inatakiwa. Na sio kwamba wale wagonjwa waone kwamba labda Allah katuonea. Ni kheri pia vile vile, ni subra kubwa. Yote ni mitihani. Ama yote ni mitihani. Sasa utakapotumia hivi vitu ninavyokuambia wewe, kama watu ukatumia huu, kwamba ile sumu ya sukari pia unaiua. Kwa hiyo haisurvive sumu, haitambai, haisambai katika mwili watu, kwa sababu inaua sumu. Na ndio maana hata wale mukhtasuna fi tibi, wale mukhtasuna ambao katika tibi wanapendekeza kwamba mtu hata baada ya kishakula chakula anatakiwa anywe watu glasi moja anywe kuua sumu ya vile vyakula na kuondosha magesi. Mukhtasun, kwa wale wanaojua hiyo. Hii Mtume kaitaja miaka hiyo. Sasa hivi makafiri wanaifanyia utafiti na nini na wanatoa kitu, wanakiri. Kuna kafiri gani alopinga hii? Wewe mpaka watu Ulaya wanauza katika pharmacy. Wewe unafikiri wewe Ulaya ukauza hizi katika pharmacy? Mbona haweki mti wa mbuyu mle ndani? Akamwambia mbuyu unapatikana huko. So vitu ambavyo vimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. So Sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sema hayo. Kwa hiyo atumie hiyo na ile nafje powder hiyo, na nyingine ya mwisho ambayo itawasaidia wenye sukari, komamanga. Pia ni tiba kwao maradhi ya tumbo. Komamanga lile likatekate, liyeyushe maganda, liyeyushe, likaushe maganda yake yale, twanga, unapata unga ule. Ule unga pia unachukua kijiko cha chai unakorogea kwenye glasi ya maziwa unakunywa kwa siku mara mbili. Pale baada ya kufutari umepumzika kidogo, alafu katika daku. Na vile vile mwenye matatizo ya alsa, hata sukari itamsaidia pia haya. Kwanza inaua sumu na vile vile inaponyesha mpaka alsa yale makomamanga. Na ndugu yangu wewe wengi ujitia, nimetumia lakini sitapata nafuu. Mili yetu mibovu. Kwanza mili yetu sasa hivi haijaathirika na udongo. Mili yetu sasa hivi imeathiriwa na nini? Na maplastiki na masufuria na mabati. Kwa sababu mtu aliyekuwa aliathiriwa na udongo, kama mfano ajikate na jembe tu, akichukua udongo tu akabandika pale, basi hana haja sindano ya tetanus, kwa sababu udongo pia ni dawa. Lakini kwa sababu imeathiriwa, sasa unatakiwa leo. Ndio maana tunapendekeza kwamba watu hata ndani ya katika vitabu maalum vya kutaja idadi ya kutumia dawa, ziko wengine utaambua siku 7, utaambua 7-3, 7-5, 7-4. Ndio maana tunaambia watu kwamba unapotumia dawa hii, tumia muda wa siku 40 ujitizame. Tumia 40 ya pili, 43. Hata 120. Kwa sababu hii si dawa, hii ni product, virutubisho. Kama unasikia si sasa hivi kuna watu si wa China wanatoa madawa yao, si Malaysia wanatoa madawa, wanatuletea hapa. Wanakuambia product. Mgonjwa wa sukari atumie, mwenye saratani. Sasa ukisikia wale wametengeneza kiaina vyao kwa dawa wanazozijua wao. Ushafahamu eh? Sasa watu pia ukiambiwa au habasoda au ukiambiwa sufa, hizi ni product, ni virutubisho. So dawa hizi tunaita dawa tu, au unaweza ukaita tiba lishe, lakini dawa za chemical huwezi ukaita tiba lishe. Yale yenyewe majanga pia vile vile. Huo ndio maana unaambiwa ukimeza kwanza sijui ukae dakika 40, wengine wanakuambia ukae masaa mawili ndio unywe maziwa. Kwa nini?
Wanakwambia itakuwa haifanyi kazi ile dawa. Ukanywa pale afu kanywa maziwa haifanyi kazi. Tofauti na hizi. Kwa hiyo tibu alsa kwa komamanga, tibu alsa kwa watu kama tulivyosema, tibu kisukari kwa watu, tibu kisukari kwa komamanga, kuwa na masumu na inaendelea, kwa sababu kwanza zinazalisha hizi hiyo insulini yake ya aina yake aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio ile ya kuchoma sindano. Kwa hizi kwa wale watu ambao wenye matatizo hayo. Na huko mti mmoja unaitwa mchofu, lakini sikuwafikishwa kuja hapa ndio kuja nao mchofu, lakini jina ni hilo. Sikutajii jina la fumbo sababu lengo nataka jamii ijue. Na hatuko hapa kibiashara, ndio maana hatuweki namba za simu. Wale wenye biashara ndio watakutajia namba zao, si hatuweki namba za simu kwa maana mchofu. Hili jina nakutajia hapa sikutajii mimi, siwezi kukwambia sijui mvaa kaniki, mtembea na wanga usiku, sijui mkonikoni nunda, asikupe. Hayo yote najua kama utahangaika Tanzania nzima na dunia huwezi kuupata mpaka utakuja kwangu. Ushakuja kwangu mimi nakupiga tu. Na ndio wanavyopigwa. Au utaambiwa mpukusa wa chai utajua. Sasa ukiambiwa mpukusa wa chai ni kitu gani mwenyewe utacheka. Na watu wanapigwa. Huu mpukusa wa chai, hapa tupate 200,000. Wanapigwa watu. Sasa tunataka jamii kuisaidia jamii. Na wanapigwa. Ndio maana ukakuta hapa hatuko kibiashara. Ushafahamu eh? Hatuko kibiashara, ndio maana tutaji namba zetu hapa tuweke. Ushafahamu eh? Wanafanya biashara unawajua. Ndio maana tunataka lengo kuisaidia jamii. Kwa hii kwa watu ambao wenye matatizo hayo. Naona imefahamika kwa watu kwa hiyo sukari wasiingie huzuni. Vitu hivyo tumewatajia. Na wenye alsa wasiingie simanzi kwamba vitu hivyo watumie. Biidhnillahi taala watafunga vizuri na pengine ikawa ndio tiba yao. Hakuna ugonjwa uliokosa dawa. Kila ugonjwa una dawa. Mchofu tumetaja mchofu eh? Mchofu ule unachukua kiasi mizizi mitatu midogo kama nchi 3 hata nchi 5. Mchofu ukitaja jina lolote mchofu utaujua tu, wanaujua ile jina ambalo ndio linalojulikana. Sawa eh? Mchofu. Na hapa nikutajia jina, sikutajia jina la fumbo, sitaki upate we shida. Mchofu. Mchofu unachukua kiasi mizizi mitatu, chemsha kwa lita 1.5 maji, chemsha ile, kisha chemsha ichuje, uwe unakunywa kidogo kidogo, isizidi zaidi ya siku 3. Baada ya siku 3 imemaliza. Hii pia watu wanaita kwamba ni wataalamu mukhtasuna bil a'shab, wanaita kwamba hii kama tunaweza tukaita kama labda ni aspirini au si panadoli hii. Yani ni dawa ya kuondosha maumivu na kutibu, tofauti na aspirini. Aspirini ni dawa tu ya kuondosha pale pale, baada ya nusu saa tatizo linakuja pale pale, kama jino linarudi pale pale kuuma. Ushafahamu? Sasa hii pia na kutibu. Mchofu. Mchofu. Mizizi mitatu chukua, nenda duka lolote ambaye nataka mchofu, chemsha lita 1.5, ukishachemsha uwe unakunywa ndani ya siku 3 imekwisha. Na haiharibiki kwa ndani ya siku 3. Unakunywa mwenyewe kidogo kidogo, kama nusu kikombe cha chai, unakunywa kwa siku mara 3. Hii pia ni nzuri kwa watu ambao wenye matatizo ya kisukari au wenye matatizo ya hiyo ya alsa, watatumia hiyo na watakuwa burudani kabisa, funga itawaletea shida na ule uchofu utawaletea shida, sababu vitu ni vitu vya uhakika. Haya, naona hapo baada ya kuwapa faraja watu wa sukari, tunarudi tena. Kuna mti tuliwahi kuutaja kwa sababu na faida zake nayo. Kuna mti huu unaitwa waraqul baraka au unaitwa msharifu au wengine wanaita mapenzi majani. Mti huu maarufu tuliwahi kuonyesha. Sasa unakutajia wewe kwa matatizo ya muwasho na ngozi na uwawati. Na sasa hivi mahospitalini wameshindwa maradhi ya ngozi haya. Mwisho wanaambia watu si usile samaki, usile nyama, usinywe maziwa, usile nini. Mwisho watawaambia wasinywe na maji sasa. Ndio hivyo tunayosema. Na watu wetu hawana haja kuumiza vichwa, madaktari wetu hawa. Kuumiza kichwa siwe nini? Hamna. Ndio mtu atakwenda una jeraha wewe hana nyingine. Dhalika mablaghu min huu kidole kikatwe tu, hana kuumiza kichwa. Kwa nini hamna njia nyingine? Hamna. Watu wanataka mtelezo tu. Sasa wewe daktari unataka mtelezo tu. Umiza kichwa ndio daktari eti. Kwa nini haikubali?
Huyu shatibu hapa, kwa nini haikubali dawa? Imemkataa, ngoja nenda umiza kichwa, ndio utaalamu kwa hapo eti. Lakini wengi wetu wanataka si mtelezo tu. Kija pale ai hapa hamna kingine, kwani hamna njia nyingine ya kufanya hichi kidole kisikatwe au mguu usikatwe? Hamna. Lakini kuumiza vichwa hataki. Mimi nishakuja wewe mara tena na kesi ya tumbo mfano. Nakuja ushanipa madawa kila aina. Sasa tumia akili, umiza kichwa. Kwa nini haikubali? Kuna tatizo gani? Ikibidi vipimo vianze tena vipimo. Lakini wapi? Hamna. Haibu leo ushatumia dawa nyingi hamna. Kwa hiyo mwisho utambua basi usile maharage. Usile ugali, usile samaki. Chakula chako cha mwisho kipi umekula? Hali kula muhogo wa poison hiyo. Usile hivi vitu, kata ale nini? Unamuua. Wewe unafikiri atakuwa mwisho. Sasa itakwenda mwisho atambua maji ya kunywa pia msinywe. Kaeni hivi hivi. Ndio kuelekea. Hawana itakuumiza vichwa ile nini? Hamna. Madaktari wenyewe kwa hospitali wanakaa. Wanapita njia, kila daktari ana kifamasi chake, ana kizahanati chake. Na anakuelekeza sana, bwana ukinitaka njoo mahala fulani. Wanakaa huko hospitali, hawakai. Lakini wenyewe kwa kupinga hodari. Kwa sababu hawafuatiliwi. Huyo waziri yenyewe atakaa ofisini hapo ana nani? Sasa wapi? Nenda sasa, hao wanaokwenda mmo hospitali ndio wanajua zile siri. Siri zile wanazijua. Siri zile pale. Wale wanaougua. Wewe kiongozi anajua yeye. Huyo waziri yenyewe akiuma atajiandikia safari ndio Ulaya katibiwa. Utakujua wewe. Hujui yeye. Ndio kila siku tunasema viongozi fanyeni ziara za kushtukiza kwenye hizo idara zenu. Msikae maofisini. Nenda katizame huko. Nini? Kulikoni huko? Kuna nini? Nenda kaenda mkuta daktari. Siku moja imerushwa si daktari Micheweni huko. Hajaingia mpaka si saa 3 saa 4 hamna daktari hospitali. Sasa yapo hayo. Watu msikae viongozi ndani ya maofisi tu. Kagueni miradi mliotoa, wakagueni, wafuatilieni mliowapa kazi. Je, kazi imefanyika? Vamieni kwenye maidara kama alivyokuwa anafanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa atoi taarifa yanavamia. Mkaone manyago kwa hospitalini, kwenye mawizara, kwenye maidara, kwenye maofisi. Naenda mtu kama kawaida tu, halafu uone kama kutukanwe. Fuck. Mpaka waje wajue, huyu unamjua yule wapi? Ushatukana. Tusikae. Kuna mambo changamoto chungu mzima. Changamoto. Kwa watu watakawa bize. Sasa utachukua ya majani 7. Au msharifu au mapenzi majani au unaitwa waraqul baraka, na watu yusamuna waraqul baraka kwa sababu unapoweka popote pale unaota. Sawa, majani 7 haya yasage vizuri. Kama una blender yako saga inakuwa laini, au blender ya asili kinu, twanga vizuri laini, alafu changanya kwenye nusu lita ya mafuta ya nazi. Na mafuta ya nazi tukitaja upate yale yenyewe mafuta ya nazi, au ondokana na mashaka hayo, tafuta mafuta ya zaituni nusu lita, au huna hata mafuta ya khardal, mustard oil, changanya vizuri yale, halafu wewe ukishakoga yawe ndio mafuta yako. Mwasho, vidonda, mpaka si uwawate tu na mwasho, mpaka ganzi. Haya, mpaka ganzi unapaka kwenye sehemu yenye ganzi, paka. Nzuri sana hii, tena mujarrab. Ganzi mujarrab, al-yubs au yabusa, ni mujarrab waraqul baraka, au mapenzi majani au msharifu. Nzuri sana hii kwa matatizo ya ngozi, muwasho, ganzi, uwawati sui, majani saba, twanga vizuri au blend kwenye mashine yako yawe laini, changanya na nusu lita ya mafuta ya nazi safi, au tafuta mafuta ya zaituni safi yawe nafika nusu lita, au mustard oil au mafuta ya khardal yanaitwa, changanya pamoja kwa ajili ya ganzi, uwawati, mapele, vidonda, sijui nyungunyungu, mafangasi. Tumia hii, tumia wewe bukheri, kama ni muda mrefu hayo tumia, inshallah matatizo yataondoka. Na matatizo ya source kubwa yanakuwa ndani ya Tumbo. Sasa pia vile vile wewe mwenye muwasho unaweza kulitafuna jani hili. Tafuna. Tafuna jani moja asubuhi, jani moja wakati wa kulala, kila siku. Unatibu na ndani. Au wezi hivyo, unaweza ukalichovya katika asali afu ukatafuna. Yale majani ukayatema. Unaweza. Au wezi hivyo, haya ya majani saa ya blend yale, unapata kiasi nusu lita, kunywa robo lita asubuhi, robo lita usiku. Tena hapo hutotibu nini ganzi, si unaua watu sehemu ya ndani tu, utatibu mpaka kesi ya mambo ya vijiwe. Vijiwe viwe kwenye chango, viwe si kwenye nyongo, viwe kwenye nini, vijiwe, hata mpaka matatizo ya mkojo tatibu, kwa sababu dawa hizi tunaita dawa hii tiba lishe. Hii si hatuiti dawa, tiba lishe au hiyo product haitibu, haishii hapo tu. Ndio maana tunahimiza kwamba wizara husika, fanyeni utafiti, iteni watu wanaojua miti, mkae nao. Bwana, leo tunataka miti, tena miti yetu ya ndani, tunataka tupeni faida ya mwembe, mnapewa. Wizara husika, kutaneni na rais, mumshauri hapo pawekwe vitu, sio ofisi imekaa hewa tu, haina kazi yoyote. Mtu ambie yote basi leo washatengeneza dawa aina gani za kutumia miti wanazo? Kwa hiyo Mchina anakuja anasomba hapa miti huyo anapeleka kwao. Anakuja Mwamerika anasomba huko anapeleka kwao, sababu kwao wanawekewa bajeti. Huko Marekani moja aliniambia kwao wanawekewa fungu maalum kubwa, anakwenda kule, mimi naenda kufanya utafiti Afrika, fungu kubwa anakuja hakadha. Sasa fanya hivi. Kwa hiyo utatibu wewe, utatibu ukia blend haya majani 7, utatibu kwa ndani pia maradhi ya umwasho, utatibu pia kesi ya mikojo, utatibu pia vijiwe, utatibu mambo mengi ndani, mfumo wote wa system yote ndani ya tumbo utautibu ukiwa hivi. Nataje. Na vile vile yule ambaye uume wake legelege, maana uume we kigongwe legelege, chukua majani matatu haya nani kwenye asali, unachovya ndani ya asali, alafu utafune. Unaimarisha mishipa na unaitanua ile mishipa ambayo damu ipite vizuri, sababu ule udhaifu au legelege kwamba damu inaonyesha ipite vizuri. Kwa asali pia unatafuna uume legelege gumu. Kwa ni mtu ambao muhimu na una faida nyingi sana. Huwa no, umefahamika eh? Mambo watu vidonda, sijui mapele yanatumbuka tumbuka maji, fanya tumia hii ndugu yangu. Mwenye kesi si ya mkojo ndio hiyo, ukiblendi unatibu mpaka vijiwe, unatoa, unasafisha njia za mkojo toka vizuri kabisa. Alhamdulillah, ni mti ambao muhimu, tupandeni katika sehemu zetu mbalimbali ambao hauna makuu na kuwa vizuri kabisa. Hiyo Kuna mti mwingine huu. Huu ndio warakul baraka au mapenzi majani au ndio msharifu maarufu. Kuna huu mstafeli. Hii katika miongoni ambao miti ambayo muhimu tuliojaliwa kuitumia ni hii. Mstafeli. Majani ya mstafeli ni katika miti ambayo muhimu sana. Hii hata ukichukua majani yako 7 ukachemsha mfano, ukafanya ndio kinywaji chako, unasafisha vizuri takataka za ndani ya mwili. Takataka kwenye mishipa, mafuta mafuta mabovu unatoa. Na ni mti ambao muhimu sana. Tena hata kwa wale wenye kensa, majani 7 una blend unapata nusu lita, unakunywa robo lita asubuhi, robo lita usiku. Tumia wenye kensa. Acha zile propaganda za watu kwamba mtu akishakuwa na kensa asubiri kufa tu, au mtu akiwa na sukari asubiri kufa tu. Hamna. Na ila tu hapa petu Tanzania, mimi naweza kusema wenyewe walivyosema, leo kumsikia mkuu mmoja wa kitengo cha Muhimbili akisema kwamba wanatibu sio asilimia ngapi, 50. Lakini mimi naweza nikasema Muhimbili hata 1% hawatibu kensa. Ni kujisifu tu na kudanganya umma, hawatibu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishatembelea zile wodi za watoto, hususan kwa watoto. Kuna wodi inaitwa Upendo, kuna wodi inaitwa Tumaini.
Halafu anamtibu upendo, hii ndio wale wenye hali mbaya. Wakishawapiga makemo, masindano, akishapata ile ubamba nini, ubamba wa kunde, sio ubamba wa kuni, akishatoka pale anapelekwa Tumaini. Tumaini pale ndio haijambo jambo, lakini kensa yule mtoto au yule mtu bado inamtafuna. Akishakuwa jambo jambo anampeleka jengo si linaitwa Ujasiri kule, na wengi wanaopelekwa kule, wengine anabili anadaiwa. Anadaiwa pale hajalipa, anaenda kumweka kule. Ndio tunainasihi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, liangalie hili suala la hususan watu wenye kensa au watoto wenye kensa, watu wenye matatizo ya figo, ulishughulikie hili suala, watibiwe bure. Hali tete na wengi waathirika watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo Rais Mheshimiwa, tenga fungu, na si mbaya vile vile ukakata hata pesa za nini, wabunge wanachukua pesa chungu mzima, ukatenga bajeti ya magari ukasimamisha vile vile, ukasema kwamba tunasimamisha bajeti ya magari ya fahari, tunataka sasa kuboresha vituo vya kensa vya saratani, watu watibiwe free, na linawezekana. Rais wa Jamhuri ya Muungano, tena ulitizame hili kwa huruma. Na jingine, na kuna si Rais wa Jamhuri ya Muungano, tembelea kwenye hizi wodi, wanalazwa mpaka wanaume na wanawake pamoja, kwamba kuko full. Na tamaduni zetu zilivyo, uwezo kumlaza kitanda mwanamume pale, mwanamke hapa. Na tembelea, na kuna si tembelea. Waziri si wa afya, kama unanisikia, tembelea kule. Imagine ni wewe waziri au imagine ni wewe rais. Mfano una kesi hiyo ya mwanao, unakwenda pale unaambiwa we kitanda pale, mwanamume yuko pale, mwanamke yuko pale, wewe itakuchukulia vipi? Utahisi vipi? Na ndio wanavyolazwa pale. Na nasikia na wodi nyingine ndio hiyo kwa kifuru. Hii nimeliona mwenyewe kwa macho yangu, sio kuambiwa. Nikwenda hizo Upendo, Tumaini. Full, wanawake hapo, wanaume hapo pamoja. Ni kukashifiana tu. Tunafika wapi? Ndio serikali huna pesa ya kuongeza majengo ya kulaza kwamba wanawake wawe mbali wanaouguliwa saratani na watoto wao, na wanaume wawe mbali. Tumeshindwa, tunafikia hapa. Na kila siku pana tangazo kwamba tumefika lengo, tumevuka lengo la ukusanyaji kodi. Hizi pesa kodi za watu zinakwenda wapi? Liangalie. Ndio tunasema kama wewe ni waziri wa afya, tembelea huko hospitalini. Sio kutembelea na magari tu na mikutano ya hapo ya hapo, si viseme na visivyokwisha. Tembeleeni. Ndio tunasema msiridhike na hizi ripoti mnazoletewa, si na chawa wanaitwa chawa. Ah, mambo mazuri hospitali pale, mambo mazuri, mmekaa ofisini tu, mambo mazuri. Unataka ujitume kwa sababu ni masuuli namba moja. Tunashindwa. Tunashindwa. Au hata hapa petu, hata Zanzibar na mpaka sasa eti kinyama kikatwe leo hapa kikapelekwe Ocean Road. Kwa hiyo huyu anaambiwa wewe tunahisi wewe una saratani au una kensa sio ya ngozi au yani kinyama kikatwe kikapimwe Ocean Road huko, kama ni mwezi miezi miwili, halafu eti huyu hajachukua jawabu. Yani sisi tunashindwa. Waziri wa afya unashindwa kuongea na rais. Mbona rais muelewa? Au waziri wa afya kwa sababu unatibiwa Ulaya hujali huyu. Huyu ushamwambia wewe tuna wasiwasi una saratani ya titi. Sasa wewe kinyama kikatwe hapa Zanzibar kikapeleka Ocean Road, baada ya 1 month aje apate jawabu, atakuwa mtu huyu tunaye, hatujamzika tu, na unaambua saratani inavyosambaa. Tunaelekea wapi bwana? Tunashindwa. Waziri wa afya ongea na mheshimiwa rais. Ndio tunashindwa kununua hicho kifaa mpaka tukipeleke Ocean Road au tukipeleke Muhimbili. Tunashindwa sisi wenyewe kununua. Kama tumeshindwa tuambiwe tuchange michango sasa msikitini tununue hicho kifaa watu, ili watu wetu, ndugu zetu, wazee wetu, hiyo nyama wapate majibu ya haraka. Hapo hapo kinakatwa, kinapelekwa maabara, kinapimwa, anapata jawabu. Ndio hatima yake. Sasa mtu anakuja maka wewe mwezi mzima au wiki mbili kishakaa, sehemu mwisho atakuja kupewa majibu, sio? Ndio wangapo shamba watu wana saratani, wana saratani. Wewe unafikiri kishakaa huko inakuwa? Ndio pafuatiliwe. Tunashindwa. Tunashindwa kutafuta hicho kifaa shilingi ngapi? Ndio tunasema kwamba mbona katika masuala ya jamii kwa nini tunakwama? Mbona waheshimiwa kwenye masuala yenu hamkwami?
Hujawahi kusikia wewe kwamba msafara wa mheshimiwa umekwama hapa, umeishiwa mafuta? Uliwahi kusikia wewe kwamba wako active? Au Ikulu imekosa umeme leo, siku ya 10 kifaa kijapatikana, au transformer imelipuka? Uliwahi kusikia? Sasa kwa nini kwa hawa ambao ni raia, ambao wao ndio wahanga wakuu wa kutolewa kodi, wakalipa makodi, kwa nini mbona mambo yao tunakuwa tunapuuza haya? Au ndio ile kauli ya Mtume aliposema yustamalu alaikum umarau, yustamalu alaikum, sio yustamalu lakum, yani patatawalishwa dhidi yenu, kwamba viongozi watakuwa ni dhidi yenu nyinyi, sio lakum, kwa ajili yenu, la, itakuwa wewe utakwenda wapi? Na hii kutokana na nini? Haiza wale wahusika wa zile idara hawaendi wakamfikishia rais au yule wa ngazi ya juu kwamba bwana, kuna changamoto 1 2 3, kuna changamoto 1 2 3. Hawamfikishii. Mimi na hakika hawamfikishii, hawamwambii. Ndio hayo ya kwenda, aiza labda hawajiamini, kamwambia. Tuseme wewe sasa unayehusika wizara hiyo, umwambie Mheshimiwa Rais, sisi kifaa cha kensa hapa hatuna, isipokuwa tuna kinyama tunakikata kikapimwe bara, au kama wewe unashindwa kweli, ndio rais ashindwe kusema kwamba akaidhinisha kwamba kitafutwe hicho kifaa cha kupimia hiyo. Kama hamna uwezo basi tuanze kupiga debe msikitini huko, tutafute hicho kifaa ili watu wapimwe kwa wakati. Hali tete kila sehemu. Ndio maana tunasema kwamba wale ambao waliopewa jukumu la uongozi sio wakae maofisini tu, wahangaike, watembee kufuatilia idara zao na ofisi zao. Je, zina utendaji? Je, zina changamoto gani? Zitatuliwe. Asiridhike mtu tu, mimi sina wasiwasi, basi mimi najua hapa dola 7,000 8,000 haini shindi kwenda kutibiwa nje, dola 30,000 mia zinshindi. Kwa hiyo naenda nje. Hibbu linnas ma tuhibbu linafsik, pendelea watu lile ambalo unalopendelea kwenye nafsi yako. Answari, watu wa Madina walipata daraja kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa waliwapendelea wenzao muhajirina. Wewe tizama, anafika mtu mpaka yani ile mali yake anaigawa na mwenzie, mpaka Mtume aliwapanga udugu wale baina ya Answari na muhajirina. Na isitoshe jambo kubwa zaidi, anafikia mtu anamwambia mwenzie muhajiri, ndugu yake, yani muhajirina, bwana, mimi nina wake wawili, hebu chagua katika hawa nimwache akaenda malize, halafu gharama zote natumia mimi za harusi. Wewe nani anaweza? Wale watu hasa sisi pia hata haya na ni madogo wewe anatushinda. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Muhajiri, watu Ansari, watu wa Madina wamesifiwa mara tena ndani ya Qur'an kufikia hivyo. Leo sisi huyu mwenye kingi basi anataka pia amnyang'anye huyu mwenye kiduchu, au huyu mwenye mshahara tele basi pia anataka kumhujumu huyu alikuwa hana vishahara vya 400,000, ana kishahara cha 300,000, basi huyu wa milioni 5 anataka pia vile amfanyie figisi figisi, amdhulumu mpaka huyu, baki hakikisha amchomoe. Tutakwenda wapi namna hiyo? Hii dunia mapito. Kwa hiyo tunainasihi serikali ya Jamhuri ya Muungano iangalie kwanza suala hili la kulazwa wanawake na wanaume kwenye saratani ya kansa kwenye wodi za Upendo na Tumaini kule. Hili ni jambo ambalo la kusikitisha sana, kwamba ifanye mpango mkakati wa kuongeza majengo ili wa hawa wanaume walazwe mbali na wanawake walazwe mbali. Rais wa Jamhuri, ili ulitizame tena kwa huruma, na tunajua alhamdulillah we ni mwelewa na unakubali nasaha, na mengi kwa nasaha zetu umeyafanyia kazi, na tunatarajia hilo utalifanyia kazi. Tuma tume iende kule, sione labda watu wanasema tu. Tuma tume iende kule. Ndio maana katika zama za Harun Rashid rahimahullahu ta'ala alayhi, miaka hiyo ya 100 na ngapi ile 159, 69 kitu kama katika Hijiria. Harun Rashid alikuwa Amiri Muuminin akiitwa Harun Rashid. Huyu yeye haliweka wazi kwa watu ambao wanawazuoni na watu ambao wenye hikima na wale wenye ushauri mzuri kwake, kwamba taimu yoyote wakija wale kwamba wasizuiwe, watoe na saa zao. Sasa na viongozi wasitegemee tu wakapewa ripoti na wale watu wao ambao wanajua wao wanawaamini, kwa sababu wengi wao wengine waongo. Wewe jiulize, kuna miradi mingapi ilitolewa halafu hatima yake pakaja kusemwa kwamba miradi imeenda vizuri halafu imefeli. Chukua mfano tu. Kuna meli iletwa, si Mapinduzi tu hapa, si Mapinduzi ngapi ile hapa, ikapambwa meli ya aina yake, meli ya hakika. Yani kadanganywa rais na wapiga hela, usiwe na wasiwasi. Ikapambwa, ikapokelewa kwa vishangwe na nini, nderembo nderembo, mbwembwe mbwembwe nyingi, no like you, hakuna kama wewe, we rais wa aina yake. Hatima yake lile meli imeishia wapi? Si limetangazwa wazo kwamba meli bovu halifai, na lengo lao litaka kutuua sisi, eh? Au ndo ma Freemason? Lengo nini? Si ile. Na yuko mmoja alipinga, ni mtaalamu professional, kazi yake zile, akasema hii haifai, kafanya, alifukuzwa kazi. Akaenda watu wakaambia sasa kafungue kesi, nenda zako kuumeni huko. Kafungue kesi, fungua nini, karudi. Si ndio hayo ndio tunayasema, tusome tu hapa. Au mfuko wa maafa wangapi walionufaika nani? Wale waliopata maafa au wale ambao waliokuwa kwenye vile vitengo vya mfuko huo ndio walionufaika? Kuna vitu eleze tu yale. Ndio maana Harun Rashid hakuridhika na watu wale waliomzunguka tukamletea, hamna, bali alitoa ruhusa wanawazuoni wana jambo huko, yani watu wataalamu na wenye hukamaa wana jambo au wameliona jambo, basi wafike kwake waelezee. Huyu Harun Rashid rahimahullahu taala aliweka, na katika wakati wake yeye palikuwa yani raia palikuwa hapana shida yani, mpaka watu wakasema hey, Umar ibn Aziz karudi. Ndio kiongozi anavyotakiwa, kwa sababu Harun Rashid alikuwa zile shida za watu yani zinamgusa, na hii ndio sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi kwamba ile shida za watu mguse. Sasa na kiongozi mfano hili la kulazwa wanaume na wanawake kule kwenye wodi si za upendo na wodi si za tumaini, wani maradhi ya saratani watoto wao sana, baki ni jengo la watoto saratani, ghorofa ya tatu si huko. Kiufupi lile jengo liko hapo hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili, wanalazwa kule. Sasa kama kiongozi anaguswa na hili, tuseme ningekuwa mimi mwanamume yuko pale, kitanda changu mimi kiko hapa na itakuwa ajali. Kulala ni kulala tu, ndio pale. Na wako wengine watakuwa wanapenda, wako midume mingine na nitapata vizuri kuwapiga chabu hapa. Sasa wale wagonjwa iti. Kwa hiyo tunanasihi tena Rais wa Jamhuri liangalie, tuma watu, mwambie waziri wako au we waziri kama utanisikia, nenda kama labda uamini, nenda huko walalazwa. Ndio tumeshindwa kupitisha mambo mangapi tu. Kwa hiyo raia, mbona mambo kwa nini yakwame? Mbona upande wa pili mambo hayakwami? Wewe usikia Sikia jamani, ndege imetoa kidharura ya mheshimiwa kwa sababu imeishiwa mafuta, kwamba wako active na yao. Sasa viongozi kuwe active na ya mambo ya raia. Maraia wana changamoto tele, na hususan wanyonge, hawajui wapi waelekee, na hususan hawa watu wenye kensa, gharama. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni sasa ni biashara na gharama zake kubwa, hususan haya matibabu ya kensa, matibabu ya sukari, matibabu ya figo. Wanyonge hawana uwezo, wanahangaika. Yuko mmoja aliyekumsikia katika mheshimiwa ile wizara hiyo, katika kitengo cha hiyo wizara ya afya, anasema watu mbona wanaenda mahospitali ya pesa, mbona halalamiki? Mahospitali ya pesa watu washakaa kikao jamii, na mwisho wale familia imechoka. Maradhi, usione kuna maradhi humu mtu endelevu.
Kwamba we tena ni mtu wa kuishi kwa dozi na kila kipindi wiki ukapimwe. Sasa mpaka ile familia au ukoo pia wamechoka. Jamaa yetu shachangia sana. Sasa basi sisema watu wakwenda, wamekwenda pia wamechangiwa. Wewe nani anakwenda? Wewe unafikiri ingekuwa watu wanakwenda hizo private hizo hospitali zingejaa? Wana uwezo wa kwenda ma private zingejaa? Lakini nenda watu wanafuata, huku afueni, afueni. Sasa Muhimbili imekuwa ni hospitali ya biashara na ya pesa. Sasa serikali ikae watizame hawa hususan, kiufupi iweke hasa fungu, na linawezekana kabisa, mimi nakwambia. Kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika tena ya gharama. Kuna mambo mengine ya pumbao tu hayana faida yote na yanafanyika, ukiambiwa hizo gharama zake hizo, utazimia wewe. Na mpaka utajiuliza gharama hizi za mambo ya kipuuzi tu zingekitwa katika afya au zingewekezwa katika madeski au zingewekezwa katika kuongeza majengo ya maskuli, watu wakawa wanaenda shifti moja tu kusoma, wanaenda asubuhi, mchana wamerudi basi. Yaani zingefanya mambo makubwa, watu tunayaweza. Kwa upendo kabisa tunanasihiana hii kwamba serikali ilizingatie hili, watu wako hali mbaya. Na kwa hiyo mti huu mstafeli ni katika miti ambayo muhimu sana. Pia unaweza ukachemsha mtu na ukaitia hata katika chai yako haya majani. Ukayatia chai ukanywa kama unavotia spice nyingine ukatia ukaona kunywa. Nzuri sana kwa kusafisha kutu ndani ya mwili na mpaka saratani. Hata watu wa afya wanathibitisha hizi kwa saratani. Majani 7 una blend yale, unapata nusu lita, kunywa robo lita asubuhi, robo lita usiku, unakunywa uone saratani itakaa sawa. Haya majani ni muhimu sana. Wenye sukari watumie sana hii vitu hivi. Madonge yale hayatibu. Madonge unatumia ndio baadaye kama mtu wa sukari anaambiwa tena basi, na kensa ndio hivyo hivyo. Na kensa sema tena, niliwahi kumsikia mtu anasema kwamba Muhimbili inatibu kensa 50%. Nakwambia hata 1% kwa sababu mimi nimewashuhudia wagonjwa, unamwambia huu mwaka wangapi unatibiwa, mwaka wa 3 wa 4. Tena alafu akwambia kawa mzima, alafu anakuja yule anatoka damu za pua, damu za masikio, alafu anapoteza maisha. Wenyewe wanakuambia si ndani ya miaka 3 ametibu. Kwa sababu hii majani ya mstafeli mpaka ule msharifu inaua kwanza wale wadudu maadui. Maana kensa bana, wale wadudu wako wa kukulinda wale wanageuka maadui. Wanakuwa dhidi yako sasa. Wanakuvuruga vuruga. Umeelewa? Wanakuwa maadui wale. Ndio wanavyokuwa wale. Ushafahamu eh? Sasa hii inawaua wale. Halafu hii inazalisha cells mpya. Ndio maana kukuta kuna nchi hata India kuna mahospitali maalum pia. Maana India sasa hivi madalali wamejaa. Usikurupuke tu ukaenda huko, utapigwa vile vile. Upate watu ambao wanaojua yako mahospitali wao wanaua wale maadui, wadudu wale adui. Halafu wanazalisha, lakini ndio gharama expensive. Yuko jamaa alikuwa mwanawe lakini ana pesa. Ndio hayo tunayosema. Akaelekezwa yuko hospitali moja ghali kweli kweli huko. Ndani huko akapelekwa. Kaamba bwana huko ni huko mwanao yule alikuwa ndio kahangaika moto huko. Kwenda kule akafanyiwa hiyo tiba. Halafu wana wadudu wale ambao wao wanaotesha tena wanaweka benki. Kama unavyoona kuna benki ya damu. Sasa na wale wadudu wale chembe chembe hai sio hao wadudu wale, basi nao wanaweka vile vile. Basi waliua wale afu akamtia wale nini wadudu wale mzima, lakini katumia sawa na pesa ya Kitanzania milioni 100. Haya, we mnyonge wa Kitanzania huyu hana mlo wake, boflo yake ya asubuhi hana uhakika nayo. Ndio tunainasihi Wizara ya Afya kwamba iwatibu bure hawa, liwekwe fungu. Tuache bajeti za magari makubwa na ya mafahari, tutizame hawa watu kutibu afya, maslahatul umma. Hiyo sharia ya Uislamu inasema hivi, maslahatul umma muqaddamatu ala maslahati shakhsiyya, maslahi ya taifa yanawekwa mbele kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja. Tuseme kiongozi anatakiwa pande gari la milioni 500 mfano, lakini tunataka kuweka gari la milioni 500, lakini tuna shida ya maji, tufanyaje? Wiki yote tutampa gari ya milioni 15, si maadamu endelea ofisini hizi tutawekeza, tutaondosha tatizo la maji. Hata wewe kwako inakuwa vipi? Umekwenda kwako ushapata milioni 1 wewe, Sasa kesho naeka taizi kwangu. Lakini unakwenda pale mtoto anaumwa tabani. Halafu naambiwa hapa si oh, kuna nini limeharibika nini? Utaanza kuweka taizi au utaenda kutibu mtoto yule? Ha? Ndio hiyo ndio inavyotaka Uislamu hivyo. Sawa sawa, nini tunaacha sasa. Bwana ndio ulikuwa upande gari ya milioni 500, sasa tunakupa gari hii Suzuki ya milioni 15. Lengo si ufike kwenye baraza la wawakilishi, lengo si ufike Dodoma. Sasa ufike wewe na Suzuki ya milioni 15 Dodoma. Tunakata hizi bajeti hizi, tunawekeza kwenye afya, tunawekeza katika maskuli. Haya, kwa hiyo majani haya hata saratani tumia. Acha mgonjwa propaganda za kuambiwa kwamba kwa nchi yetu saratani kwamba mtu afe. Basi huyu mtu alitumia hizo milioni 100. Na Norway pia mabingwa sana wa dawa, lakini ndio uwe na mfuko wa kutosha. Sasa mnyonge atapata wapi? Ndio tunanasihi kwamba hawa wakae na jicho la huruma kumhurumia huyu mnyonge, atibiwe bure. Ni majani ambayo muhimu sana, hata kwenye chai yako chemsha unakunywa. Nzuri sana hizi. Safisha safisha kutu nini, mambo mbalimbali. Huu mti huu. Wenye sukari pia usiache product hii. Tiba lishe. Tiba lishe. Wewe mwenye tezi dume si nini, na kupimwa kwake pia mtihani vile vile tezi dume. Tumia hii. Hii blend majani 7 upate nusu lita wewe. Unakunywa mwenyewe robo lita asubuhi, robo lita. Huwezi kunywa kwa hiyo robo lita, kunywa kidogo kidogo, nusu lita wewe kutwa nzima uimalizi. Halafu kila baada ya siku 10 kapime lote tezi dume, au kila mwezi wewe kapime. Maana mtihani bwana, upigwe dole kwa maskhara. Mungu atuepushe. Jana tu ndani yake kuna mambo bwana, mtihani kabisa. Mtihani bwana. Tena ndo kama mwanamume unakutana na mwanamke huyo, au kama mwanamke tena anakutana na dume. Mwanamke hana tezi dume. Lakini hayo maradhi yao mengine sio kukutana na dume. Ndio maana tunataka kwamba watu tuwe na mahospitali yetu, na haya hayawi, ila tuwe watu wote kitu kimoja, na linawezekana kwa kitu kimoja tukiondosha ule ubinafsi na ule umimi, basi anania nyingi na hanunia, umimi na usisi ndio kinachotukwamisha sisi hapa. Mpaka leo mwanamke utaona anazalishwa na dume. Unakwenda wewe hospitalini, mshipa wa ngiri umekukamata barabara, unakutana na mwanadada. Niko mimi baba. Ustaz, niko mimi hapa. Dokta wa huyo kesho anaingia, kesho jioni anaingia. Sasa unasemaje? Unacheza mshipa wa ngiri wewe? Sasa kwa ustaz tunasema almahdhuratu, aldharuriyatu mubihatu almahdhurat. Utabaki hiyo utoa vipengele vipengele hivi. Mambo ya dharura haya yanahalalisha mambo yaliyokatazwa. Unamwekea mshipa huo, anauchezea. Alafu mitaani huko anakuambia yule mzee sio kawaida, mkewe kiasi akonde nchi 20. Aibu. Au kama kibamia tena na kibamia. Umeelewa kile? Na mke anatazama njia na dume. Sasa maustazi, mashekhe, wanawazuoni, taasisi mbalimbali wakae kitu kimoja, waache mambo ya kulumbana kwenye ma YouTube, kwenye magrupu si ya nini. Huu sio wakati wa kulumbana. Huu si wakati tu wa kujadili, si kufunga si mwezi wa kimataifa, mwezi wa kijiji nini. Watu tukae, jamii imeoza. Jamii tumezoka. Huyo ustazi mwenyewe huyo atakwenda pale ataambua mkeo mweke hapa. Si ana fangasi. Anakuta chumba kimeandikwaje? Maradhi ya kina mama, au sio? Humu ndani kuna nani? Dume. Na fangasi ndio kama unavyojua ziko ukeni huko. Kwa hiyo ana tochi yake dokta na kigodoro chake pale. Lala anamulika ile. Sisi tumekaa tu kutukanana badala ya kuijamisha kuishajiisha jamii, tukakusanyika pamoja, tukajenga. Inawezekana kabisa. Maamuma hatuna shida, lakini hao maimamu wetu ndio wenye matatizo. Tumebaki sio mimi basi. Wewe taasisi zote kwani zisungane? Si zote la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Kwani sio kitu kimoja? Mbona kina Hassan bin Amiri, kina Teo Said Teo, Allah warehemu, mbona alifanikiwa wao walikuwa viongozi katika ule umoja wa Afrika Mashariki na waliyafanya makubwa makubwa, waliyafanya mpaka mahospitali, maskuli, mpaka vyuo.
Tutakuweka. Lakini wewe walifanikiwa ile. Wewe unaona mpaka ule mnazi mmoja ule pale ambao zamani kulikuwa ndio stendi ya magari, mnazi mmoja ile eneo la Waislamu. Mpaka faya ile yote unaona wewe. Hiyo Muhimbili unaambiwa eneo la Waislamu. Ndio kuna sewa haji hizo. Ile Ocean Road yote ile. Hiyo sasa wewe ukiambiwa utabaki hii wamefanya makubwa. Sisi tuna taasisi ngapi leo? Tumefanya ipi? Hamna, tuache huu, tuungane pamoja. Allah kishasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Ihtilafu ipo, Allah akusema wala taktalifu. Ihtilafu ipo. Wewe unaweza ukaona jambo hili kwako wewe unaliona hivi, mimi naliona hivi, ile ikhtilafu ipo. Hata mitume wameikhtilafiana, Nabii Suleiman na Nabii Daudi wameikhtilafiana kuhusu kesi ya shamba, wameikhtilafiana. Hata Mtume swalla salam alitilafiana na maswahaba zake kivipi alivyowashauri kuhusu Badri. Umar yeye kasema tuchinje wote hawa makafiri. Wengine wakasema tuwatie moto wote hawa. Abubakar wewe unasemaje? Akamwambia ya Rasulullah, watoe fidia, tutakuwa kwetu sisi ushindi na nguvu dhidi ya makafiri. Tutoe fidia. Mtume akaiafiki ile. Lakini waligombana, walitukanana. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar. Mfano Abdullah bin Abbas akamwambia kwamba ile aya iliposema au la mastum nisa, Abdullah bin Abbas amesema nini? Kwamba ni kuingilia wanawake. Kwa hiyo ukiingilia mtu akoge, lakini ukimgusa mtu udhu hautenguki. Alivyokwenda Abdullah bin Abbas. Lakini Abdullah bin Umar katika Muwatta, Abdullah bin Umar na sahaba mwingine Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar na Abdullah bin Masudi, hawa wamechukua ile la mastum ni kinaya, lakini kinaya katika fani za kibalagha unaipeleka pia kiuhakika. Ndio akaenda wewe Abdullah bin Umar na Abdullah bin Abbas, na wote zama moja, kwamba wao msimamo Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Umar kwamba mwanamke anatengua udhu kimgusa. Umefahamika sio? Sasa walitukanana hawa. Sasa leo acha ule msimamo wako wewe unaupenda wewe, ukajiona ujirekodi hapo utoe yako wewe unasema ukarusha upande mmoja. Nenda vile. Sasa itilafu wameanza, mitume alitilafiana, maswahaba walitilafiana vile vile na umma, lakini wote walikuwa kitu kimoja na walishikana pamoja kuipeleka la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ndio maana wakafanya. Ndio maana sisi hatuna baraka, hatuna umoja. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo tu. Wake zetu tutapeleka huko kesi kubwa, kesi nini, linakuja dume, wewe hiyo operation iwe private iwe hiyo ya government. Mwanamke mwanamume wote anakaa uchi pale, hata visho gula kijani ile anaingia na haruhusika mwanamke kuvaa chupi, si ndio? Anaingizwa kule. Haya, mwanamke anaweza kuwa wawili tu, waliomzunguka wote madume, wanafanya upasuaji kama mayoma, kama manini, sijui nini, kama hernia, sijui nini, si ndio? Sasa hii mpaka lini sisi? Sisi Waislamu haya mpaka lini? Mashehe, maimamu mpaka lini? Kwa nini watu wasikae pamoja? Tukashajishana, tukajenga hospitali zetu sisi, tukaweka shuti mwanamke kuanzia nini mwanzo mpaka mwisho, kama mwanamke anakutana mwanamke mwenzie na kama mwanamume anakutana mwanamume mwenzie. Mpaka lini haya? Tunabaki tu uwezo hatuna, hatuna uwezo sisi. Ina maana hatujawa waumini. Kwa sababu Allah anasema wala tahinu wala tahzanu wa antum la'alauna in kuntum mu'minin. Msihuzunike nyinyi wala msiwe weak. Yani msiwe wanyonge. Msihuzunike. Hali ya kuwa nyinyi wao halia wa antum, hali ya kuwa nyinyi mko juu, lakini sharti sasa in kuntum mu'minina. Kwa hiyo tujiulize sisi, kwa nini? Ina maana sisi nafasi ya imani hatujafika. Hatujafika. Ndio mtu anaweza kaanzisha kitaasisi chake hapo kwa lengo kuchangisha michango hata swala ya Uislamu, lakini nenda ya Uislamu kweli ifuatilie, utayakuta ni ya mtu yeye na familia yake na nani, basi hivi hatuendi. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu, hii majani ya mstafelia ni majani muhimu sana kwa mambo mengi, na vile vile wale vidonda vya sukari nini, twanga haya, safisha kidonda hicho, bandika, alafu funga, alafu unafungua tena, unafunga kila siku, kinakaa sawa na nyama itaota kidonda. Hata majani ya msharifu vile vile, ponda haya kidonda cha sukari, sio kidonda chochote, kidonda ndugu, si kidonda sugu, bandika.
Au tafuta mtaalamu anaweza kusafisha kidonda chako hicho, kusafisha vizuri. Alafu ukampa maelekezo, bwana nibandike hii. Na ukimwita mtu mkiafikiana vizuri aache, atakuja. Ni vitu muhimu sana hivi, vidonda sio muhimu sana hivi kunywa. Na usingojee upate matatizo, pia unaweza ukatumia hichi kama kinywaji chako kusafisha mwili, maana mwili wetu umejaa majanga mbalimbali. Kwa hiyo ni hayo. Sasa kuna nyingine hii harmal maarufu hiyo. Sasa hii tutakutajia faida yake, nyumba ambazo zinazochezewa wanga, chawi, hii na katika mti ambao shetani haupendi huu, miongoni mwa miti ambayo haupendi. Maana shetani haupendi mkunazi. Huu unaitwa harmal. Sema hii imesagwa. Sawa eh? Imesagwa hii. Sasa hii ina sharti moja. Itie kwenye chombo hii. Chombo chako kisiwe chombo cha bati, kiwe na kikiwa chungu ni bora. Chungu hiki chungu cha udongo ni bora. Imimine kwenye chungu cha udongo. Halafu hebu isomee hizi sura zifuatazo. Sawa eh? Idha zulzilatil ardhu zilzalaha mpaka mwisho mara 21. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara 21 usomee ikiwa ndani ya chungu. Huna chungu yote wingo wote hii. Ikiwa nusu kilo, ikiwa una gunia hii. Mshelewa kuisomea eh? Tabbat yada abi lahabin wa tabba mara 21 hii. Halafu unachoma mwako kwa siku mara mbili kwa nia ya kumvuruga adui. Umeeleweka sio? Sawa eh? Kuchoma hii vuruga adui. Unaisomea, unaitia kwenye chungu cha udongo. Huna chungu, shida kupatikana vyombo vile vya kaure vinavyoitwa. Sawa? Unatia hii. Unasomea. Idha zulzilatil ardhu zilzala 21. Alam tara 21. Tabatiada 21. Choma mumwako. Ikiwa kuna vitu vimezikwa sini. Sawa? Ikiwa kuna vitu vimezikwa, vimefukiwa chini. Unasinzia tu dukani mpaka jioni unafunga, hamna. Hamna kitu. Ushauza 200,000 unakuja kuhesabu una 10,000 tu ilobaki. Vyuma ulete hawa. Laanatullah alaihim. Choma eneo lako la duka. Na siku hizi utaalamu kuna vitezo vya kisasa, au sio? Unachomeka kwenye umeme hapo unachoma. Kuepuka hiyo kuibiwa chuma ulete ndani mwako. Na machuma ulete yamejaa chungu mzima. Mtu anaenda kutafuta jini special wa kuibia watu pesa tu. Anamletea. Mwingine anatoa pesa yeye anakupa, ukiitia ukichanganya na pesa yako zimerudi, zinaenda kwa yule jambazi vile. Lakini wewe fanya tu. Alafu siku utakayokufa tena huyu eti aliishi na watu, sijui hakuna binadamu asiye kasoro. Asiye kasoro ukishafanya mambo ya ushirikina kawaibia watu kwa kini macho, atatoka huyu. Halafu hao watu haya waliokuwa wanamjua sawa, kuna watu kashawaibia huko katika sehemu nyingine wanamjua. Masi udanganya danganyana tu hapa, huyu sijui aliishi, huyu sijui aliishi na watu, kwa hiyo kashawadhulumu watu, kishawanyang'anya watu, kishawafanyia kadha kadha watu, kishawazushia watu. Kwa hiyo watu wamsamee, sijui mwenye kumdai sijui atuone, nenda kadai huko warathi wake uone kama wanalipa. Ili mambo ya kusema sema hapa tu. Watu wasifanye maskhara. Ukishasema ikawa imetosha hapo. Hamna, haijatosha. Kwa sababu alhuququ dharbani bwana, haki ziko aina mbili, haqullahi taala wa haqul adami. Haki ya Allah, Allah wewe baina yako Allah hamna shida. Kuna haki huyu umemnyang'anya haki yake. Huyu wewe umemsababishia madhara, ulikuwa unavaa masoksi usoni, unaenda kuwatandika watu marungu na mabakora. Kwa itikadi zenu tu tofauti za kisiasa za kidunia. Umesababisha kifo huyu mtu. Halafu tena wewe leo unakufa eti jamaa zako wanasimama. Shekhe, aombewe radhi, aombewe radhi wewe, wale yeye mwenyewe kishaenda kuwapigia goti wala akaenda akajitambulisha. Bwana hapa mlikuwa mimi usiku ni mimi nilikuwa navaa soksi, navaa ninja ni mie. Naombeni radhi zenu bwana, mnisamehe. Ushasababishia watu matatizo ya kufukuzwa kazi kwa usiasa wako mbovu na wa ufisadi uliokuwa huna dira wala mwelekeo.
Nani tu manyanyaso. Ushawafunga watu miaka 9, miaka 10, basi unashauriwa wewe, hawa vipi? Huyo Mungu naenda kusema naye mie huyo. Halafu eti umekufa, jamaa zako si watu wako au system yako isimame, jamani huyu kaishi na watu. Je, hawali wafunga miaka 9 si au kenda kuwaomba radhi au kawaita kuwaita japo ujumbe, jamani njooni na kuombeni bwana, nilifanya maana, naombeni radhi zenu, naombeni mnisamehe. Sasa watu watakutana kwa khera. Unaona fa maskhara unasema tu just talking yani. Allah nitaongea naye mie, yani unasema tu. Huyu akiziba choo anahangaika na madaktari wote wa dunia. Siku ya tatu leo sijapata choo. Choo tu kimeziba. Hajapata, hajakojoa huyu. Wewe ukaseme na Allah mfalme wa wafalme, siku hiyo atasema limanil mulku liyawm. Hamna takifatu, hakuna hapa, hakuna rais wa Kimarekani wala rais wa Kirusi, sijui wala rais wa Kijerumani wala rais yote wa mfalme yote. Nani limanil mulku liyawm? Subutu. Allah atajibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahar, lam yastihqaq. Lillah, ndio maana imetangulia mwanzo. Lillahi alwahid alqahar peke yake, kwa sababu ingekuja alqaharu lillahi alwahid ingekuwa haina nguvu. Ndio maana walillahi ghaibu samawati wal ardh, tungesema wako watu wengine wanajua jua mambo ya ghaibu, hamna, lakini Allah kaifungia pale. Habari muqaddam, habari imetangulizwa mwanzo kuliko mubtada. Mubtada imekuja mwisho kuweka nguvu lillahi alwahidi alqahar, na katumia kitu qahar. Vyote atakavyokuwa, awe mfalme, sijui awe mkuu wa jumuiya madola, awe liwe chawi kubwa, liwe janga kubwa, si linaruka. Lakini muda wake wa kuondoka duniani, malakul maut anakwenda pale, wala hapati kishindo kwamba leo palichimbika. Mwenye hilo janga linanywea lenyewe. Kubwa atachezea mkama, maana mijanga mingine inapigwa mpaka dari huko. Lagonga huko. Alafu anaenda kufia uvunguni huko. Unafahamu maskara anachezea kichapo kwanza hapa hapa. So ulikuwa unasema unanijua mimi nani wewe? Nikiamua mimi jua halizami hapa. Sasa rejesho ule kusikia we leo janga la mtaa, janga la nchi hili, jitu chawi kubwa. Leo bwana na malakul mauti palichimbika. Malakul mauti mwenye kashindwa. Subu yupo. Au leo kusikia leo walinzi hawa wa mfalme wakali leo malakul mauti kashindwa kutoa roho. Sasa leo eti mtu anakuambia huyo Mungu huyo ukusu, hawafungwa msiniambie kitu ni. Hao ningelijua nyinyi mnaniletea hilo. Sio kubali. Huyo Mungu anaenda kusema naye mie. Wewe unasema nini wewe? Wewe Muislamu kweli? Ngoja basi. Kwani wewe jihesabu tu hapo ulivyo una miaka mingapi, alafu je, hiyo miaka uliyokuwa nayo tuiplus tena kama hiyo utafika? Wewe jihesabu tu una miaka 70, 75, au jihesabu una miaka 40. Je, unayo 40 mingine utafika? Alafu hiyo 40 au 70 imepitaje? Wewe ishi miaka 100, alafu jiulize na miaka 100 sasa hivi. Nilivyokuwa na miaka 20, hii 80 imepita vipi? Tuiwaze akhera, akhera si mchezo, na makaburi yako chini ya nyayo zetu. Kwa hiyo harmali unachoma hii. Sawa eh? Hii hata vitu vikifukiwa vitakufa. Vinakufa biidhnillah eh? Kwa harmali. Jina lake ndio hilo hilo. Harmali. Sema hii ni ya unga. Kachega harmali hii. Sawa eh? Unachoma kwenye duka lako, choma ndani ya nyumba yako kwa siku mara mbili hata mara tatu unachoma. Somee kupiga maadui. Sawa eh? Choma hii. Na vile vile sasa njia nyingine ukitaka watu wasiione ile nyumba yako, lakini ndio usome sasa. Kama ulikimbia chuoni tena shughuli yako. Tafuta watu wakupige sasa, maana kuna wapigaji vile vile. Hata kama hajui bwana, 100,000 unayo hapo, mimi nitakusomea hiyo. Aya nzito hiyo, kumbe mwenyewe hajui chochote. Shababu, katika Yasin kuna aya inasema hivi, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghashaynahum fahum la yubsirun. Somea hii. Sawa? Somea hii. Somea mara 21 hii aya hii. Pia choma, na vile vile Kama unapita sehemu wasikuone wabaya, sawa, unachanganya na mafuta ya zaituni kiasi tu, unajipaka usoni, paka mikononi, paka na miguuni, tembea zako, sawa. Mbeleka eh? Waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghashaynahum fahum la yubsirun. Mara 21 somea katika Yasini, somea, fanya. Kwa hiyo wewe unaweza ukasomea hii aya hii pia ukasomea na zile alamtara kuzidisha zaidi vitu. Shafahamu eh? Kuhusu tia kwenye mafuta, jipake kama unatoka usiku au unaenda sehemu watu wasikuone wabaya, wachawi, wanga wasikuone, sawa eh? Na wasikudhuru chochote. Unapaka, unakuwa kama mafuta ya zaituni, sawa eh? Unapaka uso, paka mikono, paka miguu, nenda zako, sawa. Halafu pia hii ni tiba vile vile kwa wale wenye maradhi ya tumbo, ngiri, sawa eh? Kijiko cha chai kidogo, sawa, chemsha kwa lita 1 maji, chemsha barabara ile, kunywa kikombe cha kahawa kutwa mara 3. Hata mafua sugu, sawa eh? Mafua sugu tumia hii, inshallah mambo yanakaa sawa. Tumia hii. Hata wale wenye ganzi vile vile, changanya na mafuta ya zaituni au mafuta ya khara, mafuta kijiko cha chai kile full, tia kwenye robo lita mafuta ya nazi au ya zaituni au mustard oil, jipake. Mambo ya ganzi, maumivu ya viungo unafanya hivi, sawa eh? Maradhi ya matumbo unafanya hivi, sawa eh? Na wale wanawake ambao wanaingiliwa usiku na wanaume nao huingiliwa usingizini na mapopo bawa sio sawa. Chukua hii dawa kijiko cha chai, chemsha kwa lita 1.5 full, kogea. Unaogea chooni tu kwa siku mara 3 kama haijasomewa eh? Unaogea kwa siku mara 2, inategemea na unavyokoga ile, lakini ile lita 1.5 utaitumia kwa siku 3, hiyo imekwisha. Kijiko full, tia maji lita 1.5, chemsha, tumia kukoga. Na vile vile usiku jipake, na vile vile jifukize, sawa. Na hii kukoga pia hata wale wenye minuksi, sio wenye minuksi, mikosi, kila anapokwenda yeye hivi, akiingia yeye katika kazi na wenzie, basi kishaingia kisirani yeye, hapafanyiki kazi. Lakini akiondoka yeye watu wanapiga kazi kama kawaida, yapo katika jamii. Sasa usende ushirikiani na kwenye mibuyu, tumia vitu hivi vya kisharia, itakusaidia. Na hii harmal ni katika dawa ambazo muhimu mno, na dawa ambazo wanga hawazipendi, sawa, hata wachawi. Na si ajabu ukafatwa vile vile, hata mtaa wewe nini bana, punguza hapo, unazuia njia zetu sisi. Na ajabu wengine unamkuta pengine ni imamu huyo, anakuambia hivi hivi kinaga ubaga. Sasa nakuzuieni vipi nyie? Wewe hujui jamani, hii swala jamani inakataza mabaya, mimi naweka swali mwanzo nani? Vipi? Jamaa kuna watu waenda wakanyang'anya tu pesa kwa wapiga hela. Na wale wapiga hela wale subiri, wakisikia hii kwenye mitandao basi watakutangazia tu kuna dawa ya ajabu, mchawi hakuoni tena, iko kiduchu ile tulokuja nayo, nenda ukapigwe huko. Na hiyo kiduchu hata watu 500 haishi hiyo. Hiyo kiduchu hiyo. Ndio maana tunataka jamii kuifundisha hii. Kwa hiyo miongoni mwa dawa muhimu ni harmal. Maradhi ya tumbo, chemsha, kunywa kikombe cha kahawa bukheri mara 3 kwa siku, tumia wiki moja. Sawa, kama tulivyoeleza hii. Kwa hiyo nitafute kituo nisimame. Haya, miongoni mwa faida nyingine tunatafuta kituo sawa, kuna kitu inaitwa shinikizo la moyo. Wako watu wengi hupata shinikizo la moyo, na wengine mfano mtu kafukuzwa kazi, wengine au mwingine mzigo wake umetaifishwa, au mwingine labda kafilisika ghafla, mara upanda pressure juu, hypertension wanaita hivi kafa. Na hasa kama hakupata watu wa kumliwaza. Au mtu alikuwa na briefcase yake milioni 500 alafu jamaa wameipiga, anakuja kushtukiza hamna kitu. Ushafahamu eh? Sasa ikitokea shinikizo la moyo, cha kufanya ni nini? Chemsha majani 11 ya mtango. Tunajua mtango eh? Kuna matango na ule mtango, sawa? Shinikizo la nini? La moyo hilo wanaita Hypertension au sio? Nini? Hypertension eh? Ndio hiyo eh? Shinikizo la moyo. Chemsha majani, ule mtango dawa sana. Chemsha majani 11 ya mtango kwa maji lita 1.5, kisha kunywa robo kikombe cha chai kutwa mara 5 kwa siku kwa muda wa wiki 3. Sawa eh? Imefahamika hiyo eh? Mtango, haya matango yetu tunayokula, sio ule pori. Kuna mtango pori ule, sio? Wengine wanakwambia tena ni yake, sio anakula nyoka, si sumu. Ule si sumu, ule dawa sana pia. Na yale matango yake pia dawa. Tutakuja inshallah tunajaliwa kuja kuelezea faida yake. Huu tunaeleza mtango ule, mtango wetu sio mtango pori. Chemsha majani 11 ya mtango kwa maji lita 1.5, kisha kunywa robo kikombe cha chai kutwa mara 5 kwa siku. Robo kikombe cha chai kutwa mara 5 kwa siku kwa muda wa wiki 3. Sawa eh? Hiyo ya kwanza eh? Nyingine kuna dawa inaitwa Bizrul Qutun eh? Na jina lake ndio hivi hivi, Bizru al-Qutun. Bizrul Qutun ya tunazita nini? Mbegu za pamba. Sawa eh? Mbegu za pamba. Pamba tunaijua? Mbegu za pamba. Hii utachukua kijiko kimoja cha chakula. Umeona eh? Ichemshe kwa lita 1.5 maji. Kisha kunywa robo kikombe cha chai kutwa mara 5 kwa siku. Stop eh? Tatizo hilo hilo la hiyo shinikizo la moyo. Sio zote zichanganye, unatumia mojawapo, aidha majani ya mtango au utatumia hiyo bizo. Utaanza majani ya mtango, ukiona haikuleta tija pengine, kwa sababu mponyeshaji hakika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii tunatumia sababu. Sawa eh? Unaitumia bizuru al-qutun bas. Sawa eh? Ni nzuri sana kwa hizi. Na nyingine shinikizo la moyo, pembe 3 za mbuzi. Mbuzi ile pembe zake 3, kisha uzisage zile, ziunguze zile. Zikishazinguza uzisage ziwe unga laini. Kisha uchanganyishe na asali nusu lita ile. Ule kijiko kimoja cha chai kabla ya kula kitu asubuhi mara moja kwa siku. Mara moja kwa siku. Basi inshallah biidhnillah tatizo hilo litaondoka. Haya. Kuua sumu za vyakula mwilini. Kuua sumu za vyakula mwilini. Zaatari vijiko 11 ya unga ya nini ile majani. Majani ile, sawa eh? Vijiko 11. Sawa, ile ya majani upate. Sawa? 11. Arkisosi, kuna mtu anaitwa arkisosi. Vijiko 3 vidogo. Na sufa robo kijiko kidogo cha chai. Maji safi lita 2. Utachemsha dawa hizi kwa maji haya lita 2 eh? Kisha utachuja na kunywa glasi 2 ndogo kila baada ya mlo. Mlo wa asubuhi, mchana na usiku. Vitu za hatari vijiko 11 ya majani. Arkisos vijiti 3 vidogo. Na sufa robo kijiko kidogo cha chai. Maji lita 2. Sawa eh? Kiwango cha maji lita 2. Utachemsha dawa hizi. Sawa, inachemsha, inapwaga, unaipua, unachuja. Sawa eh? Na kunywa glasi 2 ndogo kila baada ya mlo. Mlo wa asubuhi, mchana na usiku. Huwa sawa. Sawa eh? Kuua sumu ya vyakula. Hata watu ule vile njia tulielekeza kwamba unachemsha unakunywa, unaua pia sumu ya vyakula.
Lakini mchanganyiko pia unaua sumu ya vyakula kwa wingi. Chukua asali safi lita 1 iliondolewa povu. Tukisema asali lita safi iliondolewa povu, ile asali unaichemsha. Sawa, na hapo pia utaijua hii asali safi au feki. Sawa. Ile ukiweka jikoni tu ikishapata moto inachemka ile, inatoa povu kama maziwa lulu. Ukiacha kama hujatia kisosi ndani yanamwagika, au sio? Sasa hii ukiweka inakuja. Na kama asali sio, inaganda tu, inakauka bana. Inakauka, afu kipue inakuwa kama pipi, yani unatengenezea mpaka pipi. Sababu sasa asali safi ile chemshe, unakaa pale. Ikishaanza kutoa povu tu ipue. Inapoa ile, lile povu unalitoa lile. Sawa? Inabaki ile yenyewe. Kwa hiyo unachukua asali lita moja iliondolewa povu, Kisha itiwe ubani dhukura punje 33 zile ndogo. Punje tunajua ubani dhukura, Unaitwa dhukura au unaitwa kandar. Ndio huo huo. Unatia 33. Punje 33. Kisha iteleke jikoni. Na hali ukiikoroga na moto laini, na moto usiwe mkali, moto laini mpaka ubani uyayuke ile. Kisha ipua. Tumia kwa kunywa nusu kikombe cha kahawa kabla ya kula kitu asubuhi na saa ya kulala. Dozi hii ni mwezi mmoja mpaka siku 40. Kwa hiyo ulioathirika punyeto, mashine haisimami legelege, tumia hii vitu. Sio utumie leo, kesho naambia usaze. Si? Kumbe wewe unasema hivyo ushaathirika na punyeto zaidi ya miaka 20. Sawa? Tumia siku 40. 30 mpaka siku 40.
Bali unapotumia hii dozi kwanza utulie kwanza.
Mgonjwa nguvu yenyewe hana sasa, kwa hivyo atumie hapo ndio anajitibu eti. Kwa sababu hata akiingia kwenye ulingo, haya katibu mkuu mtendaji hana. Akiingia sekunde yake moja umo umo ndani kazima. Shafahamu? Kazima. Sasa ajitibu, akaye amwambie mwenzie bwana sasa anajitibu. Umeelewa? Anajitibu alhamdulillah. Na hii tumesema tu pekee haifiki siku hiyo. Tumekwambia ili kutengeneza ule mfumo wote. Ushafahamu? Kuimarisha ile mishipa ya ume, kuzalisha ile nani ile, kuzalisha manii kwa wingi. Ule kutibu ule ulegelege. Sawa? Weka vile vizuri. Na yale mafuta tuliotaja ya kuchanganya nani ile pia ukisugulia mashine vizuri, sio usugue, yani upake pake kidogo, mishipa inakazana. Hii nini nini mapenzi majani. Silitaja maradhi ya ngozi kwa mapenzi majani. Pia faida nyingine ili likafirika, si unajua. Kuhusu ile mashine legelege una nani unapaka paka ile kidogo. Yani sio kutumia maguvu kiasi tu. Ile mishipa kuimarisha ile. Kuimarisha ile kitu, afu kula kitu hicho. Kwa sababu usikie kama kitanda kitikisiki mtihani. Ndio mshairi anasema aqlul mar'ati fi farjiha man darabaha maliha fahuwa sayyidi. Akili ya mwanamke ipo kwenye utupu wake, anayemtandika vizuri huyo ndiye bwana. Haimarishe katembea na mwangua manazi, mwenye gari la ng'ombe. Mtu si mtu, yeye anachojali sawa pesa unawaachia wewe ndo anaenda kumpa yule, hata mpaka mkwezi wa minazi. Ndio hiyo aqlul mar'ati fi farjiha man darabaha maliha fahuwa sayyidi. Akili ya mwanamke ipo kwenye utupu wake, anayempiga vizuri huyo ndiye bwana. Respect utapewa. Unafanya maskhara, unaenda sekunde yako moja ushamaliza, oh itaabani. Unalala huko. Kwa hiyo kujitibu, fanya kila njia ili katibu mkuu mtendaji aweze kufanya kazi, awe kuliko kigongo. Sawa. Wallahu kuna mtu mwenye swali labda maswali matatu. Naam. Kuna huyu alitangulia.
Sema katika zile sura unasoma utasema bismillah au
Anauliza kwenye Alamtara.
Bismillah ile kwa kupiga adui, ile Rahman Rahim uhitaji ile unachinja kuku.
Useme bismillah.
Kwa kupiga adui kitaka kumkunguta.
Unasoma moja kwa moja sura.
Bismillah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Bismillah idha zulzilat. Ba mtu pia alitaka kuuliza zamani. Naam.
Nilisema ule
Mkuyati.
sio ule. Yaani ule mti ulitaja hapo mara tatu hapo.
Upi huo? Mti mchofu
Mchofu ule ndio watu wanachukua sana kule Tumbatu.
Mchofu.
Mchofu ule sana kule Tumbatu.
Mzuri mchofu. Mambo mengi leo tumetaja leo kwa mada yetu tumetaja huo na faida nyingi. Haya bwana.
Mimi salamu iko hapa.
Upi?
Kuna uhalali gani wa dawa hizo zako na za kizungu? Kwa sababu naambiwa ukitumia dawa za Kiswahili zinakuwa figo.
Zinaua figo?
Watu madaktari wasema hivyo.
Ujue hao madaktari wetu sio kwamba dawa za Kiswahili zinaua figo. Hamna. Kwanza tunazozitaja sisi si dawa hizi. Tunazozitaja sisi hizi ni tiba lishe. Ushafahamu eh? Ni tiba lishe. Sio dawa. Sio kwamba labda inaua figo, hamna. Hatukatai yako kutumia madawa tu yasiyojulikana, midawa michungu ile kwa haijulikani, haina kiwango, hatukatai. Huwezi kumwambia mtu aishubiri anywe kombe zima eti la chai kwamba eti kutibu sukari, unamuua huyu. Ndivyo sivyo? Sawa eh? Hatukatai sisi, hatupingani nao. Usitumie dawa ovyo ovyo ambayo hujui kiwango chake, hujui hii inatokana na nini. Umeeleweka sio? Lakini sio maneno kwamba eti kutumia dawa hizi eti zinaua figo, hakuna. Ila tu madawa endelevu mfano ya sukari yanaua figo. Hizo za chemical. Ushanifahamu sio? Zinaathiri mpaka madawa ya saratani yale, mpaka mtu anaathiri. Uone, tizama wewe saratani akipigwa kemo anakuwaje? Nywele zote zinafanya natoka. Yale ndio sumu. Lakini hizi nazokuambia wewe hizi tiba lishe hazina tatizo lolote. Hizi zina, kama huu mpaka figo hivi inafufua hii. Lakini sasa itaka imani na watu washapigwa na kiasi wakwambie dawa hizi hazifai kwa sababu wana percent hivyo ya kuleta madawa ya kemikali haya ya kifamasia haya. Wakauze wapi wao? Sasa lazima wakuzuie. Lakini wewe mwenye matatizo sio ya figo nini, usikate tamaa, tiba zipo. Naam.
Hii kuna mgonjwa ambaye anaumia wa alsa, maziwa yanasumbua
Alsa. Maziwa.
titi na hiyo
Kama mfano ana alsa, mwingine anamtia shida maziwa. Anatumia asali.
na kwa wakati mmoja na uwezo wa titi na hiyo nini.
Yani tofauti hizo. Anaweza akachukua tuseme nusu lita labda. Shafahamu ya asali. Umeona eh? Nusu lita ya asali. Akachukua kijiko cha chakula full. Sawa? Ya hii halititi akachanganya. Umeona, akawa anakula. Au kijiko cha komamanga, sio tutaja pia na komamanga, akachanganya akawa anakula. Sawa eh? Kama ya maziwa yanamletea shida. Au yale makoko koko za komamanga anazifanya juisi, anakuwa anakunywa. Ni tiba nzuri ya mambo ya nini, ya gesi, mpaka ya maradhi ya matumbo, mpaka ya maradhi ya nyongo kuwa dhaifu. Sawa, mpaka hiyo vidonda vya tumbo. Yale si komamanga tusilitupe. Vitu vyote faida. Sawa? Na imefahamika eh? Na kwa leo naam.
Huo unasema mapezi majani, kwa mtu alikwenda India anakuwa vidonge
Vya majani haya.
lakini ndo akaambiwa, akaonyeshwa kwamba huu kwenu hakuna, akaambiwa huko, akaambiwa basi funga safari rudi kala majani haya tu, akarudi kapona
Ndio. Matatizo gani?
figo.
Figo ndio. Mimi binafsi mtu alikuwa figo zimefeli, tena hayuko mbali na maeneo haya. Tukamwambia bwana wewe tafuna haya. Aiza blend. Kaenda kapimwa, baada ya kama wiki mbili kaambiwa figo zinakuja juu. Ndio tunaambia wagonjwa si wa figo.
Ukiambiwa figo zimefeli, usijihesabu huyo aliyokuambia zimefeli na figo zake nzima atakufa yeye kwanza. Wote endelea kuishi. Tuondekane itikadi mbovu hizi. Huyu bwana ya mapenzi majani haya. Waraqul baraka hii ndio maana wataalamu wakaita waraqul baraka, una mengi. Kwanza ni mtu ambao ajabu, hata ukiweka hapo unaota. Huu zuri, sio madonda sugu ni huu bwana. Mambo ya vijiwe, una haja kwenda kupigwa, kutobolewa, kupigwa grill ile za vijiwe. Huu ni katika mti muhimu.
Kwa hiyo jani linaota. Ile jani kujenga
Ile jani peke yako ukiliweka ile linaota. Ushafahamu eh? Umesikia faida kwamba mtu kenda India kapewa vidonge hii. Ndio tunaposhajiisha, tunaposema kila siku tunaambia hii Wizara Tiba Asilia tulizonazo Tanzania, hii ya serikali ifanye utafiti wa haya, iache ile tukimwita fulani hapa au mtu anayejua itabidi tule naye, atuacheni haya. Hivyo ndio maana tuendelei.
Ile jani linaota.
Ushafahamu? Nikuuzia au? Nikuuzia 5,000. Ushafahamu? Shela. Sasa ndio maana ifanye utafiti, tutafika mbali sisi, miti tunayo mingi. Imeeleweka sio? Naam, naona tumemaliza.
Na mimi nauliza shekhe, kama hiyo asali kuichemsha si una hiyo nguvu.
Haifi nguvu. Kuna dawa nyingine lile povu litoke. Ziko dawa maalum hizi ambazo za kutoa lile povu, lazima itoke.
Ile udi wake unaitwaje
Nani?
hiyo asali unachemsha kuna udi pale nini ile ubani unahitaji ule ubani.
Ubani dhukra. Naona leo tufikeni hapa, muda umekwenda. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma faqihna fi din wa allimna ta'wila tafasir warzuqna tibaa. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wa sub alaina min ilmi al-anbiya wa fahmi al-mursalin wa ilhami al-malaikati al-muqarrabin alayhim as-salatu wassalamu ajma'in. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.